Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Country Wizzy, au sio bwana? Don't worry about me. I'm doing good. Nilipata ajali kidogo lakini nashukuru Mungu niko poa. So my point is kwanza napenda kushukuru for the love na energy ambayo mnaonyesha Fresh Boys, because Fresh Boys for tangu watoke it's been 2 years now, umeelewa, lakini naona sasa hivi mapokezi amekuwa makubwa sana, na inafundisha nini? Kutokata tamaa, because most of the people wamekuwa wakitukatisha tamaa. Kama mimi kwa mfano, unakuta watoto wanakwambia, "Ah, huyu naye na lebo gani? Lebo atakuwa nayo yeye kwa hela gani? Au lebo ya masela?" Hata kama masela ndo watu ambao leo hii wamefika hadi bungeni, umeelewa bwana. Wengine wamekuwa waheshimiwa, wengine wamekuwa wanaheshimika, umeelewa. Usela sio usela mavi, usela ni usela safi, na nadhani sisi tunazingatia hilo, umeelewa bwana. Ndio maana hatujawahi kujiengage na mambo mabaya mabaya au scandals mbaya, umeelewa. Kwa hiyo unakuta mtu anakatisha tamaa. Sasa nimewajaribu kuwaza baada ya kuona hii nyimbo inavyo hit sasa hivi na Dayo. Shout out pia kwa Dayo. Dayo ni mtu ambaye amejitoa sana, ameplay part kubwa sana na ameweza kuonyesha jinsi gani wimbo ni mkubwa, ameweza kuplay part kubwa hadi leo kwenye swala la promotion. Imagine watu wangekuwa wanaendelea kutukatisha tamaa, mi pengine nisingeweza kuwasaidia Fresh Boys au pengine tusingeweza, kwa sababu hata kama hatuna hela, lakini lazima hela itoke, kwa sababu hatuna director wa bure. Studio lazima tulipie, madogo lazima wazingatiwe, hivyo vyote vinatoka mfukoni, sio? Unanielewa bwana? Imagine hata mimi sasa hivi hapa niamua kukuomba we buku au buku 10 tu, kunipa ni ngumu sana, umeelewa? Lakini mimi nina Bamia na Fresh Boys na Kenzi, umeelewa bwana? Hao wote wanahitaji videos, kuna muda wanakwama kwenye maisha yao, umeelewa bwana? Kuna muda yote natakiwa niwe active, natakiwa niwe na ka balance, sio? Unanielewa eh? Na ndio maana wapo kwa sababu wanaamini na wana believe, umenielewa? Wana believe, ndio maana wameendelea kupush kazi zao, ndio maana wameendelea kuhakikisha wanatengeneza hit song, sio? Unanielewa? Lakini mtu anaweza akaja toka kukatisha tamaa. Sasa imagine ungekuwa tunawakatisha tamaa hadi hawa madogo, sijui kama ungekuwa hata na hiyo mood ya kuandika mziki mzuri, umeelewa bwana? So kwa hiyo for that reason my point is hakuna kukata tamaa. Yaani sasa ukituona hatuna hela au hatuna chochote au masela ndo wao ambao saizi ametoa hit song, number one song for now, Umerogwa, na hii ni sio bure, hii ni nguvu ya talent na kujiamini, sio? Unanielewa bwana? So shout out to everybody ambaye ameweza kuifanya hii comeback ya Fresh Boys kuwa kubwa, na they are ready to go. EP inakuja, EP na ngoma 7 and it's gonna be crazy, na video ya Umerogwa inatoka.